Vijana wangu, nashukuru kwa sababu mmefika.
Ndio kiongozi. Tunashukuru sana kiongozi.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kuhusu lile swala, vijana naona wanaendelea vizuri, familia imekaa pamoja, imeyamaliza yale maswala. Kwa hiyo naombeni shukurani sana na washukuru. Mwenyezi Mungu awajalie. Vijana wastaarabika sasa hivi.
Sawa. Sisi ni kazi yetu. Na lazima anyooke. Tulimpeleka garage. Tulimfundisha.
Nimpeleke gereji
Tulimfundisha.
Na kiongozi, sasa hivi unatuhakikishia kwamba hali ni shwari kabisa.
na ni hali ni shwari, ni shwari, ni shwari kabisa, hakuna tatizo kabisa.
Hamna tatizo lolote sasa hivi.
Mtoto kanyoka,
Sahihi.
na tuwashukuru kwa sababu nyie ndio mnaolinda jamii, mnakula kodi zetu, mishahara yetu inakuja kwenu, kwa nini tutendee haki?
Kabisa kiongozi.
Kwa hilo tumewapongezeni sana, asante. Haya, niambie kijana wangu nini?
Na hilo swala kiongozi, sisi ni jukumu letu. Timiza wajibu wa serikali ni jukumu letu.
Vizuri sana,
Vijana kama wao kuwafundisha wakakaa kwenye mstari unaohitajika ni jukumu letu.
vizuri sana, nashukuru kwa msaada wenu, asanteni sana.
Haya, ina shida kiongozi. Haina shida. Haya.
Mimi sina cha kuwalipa, ila isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipeni jamani, sababu wenyewe.
Karibuni, karibuni.
Asante sana, asante, tunashukuru.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Karibu mjumbe. Kaa hapo.
Haya, asante, asante, asante. Allah. Allahu akbar.
Kamanda kaa hapo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yako. Mimi nitachukua kijiwe au unachukua ndoo?
Tunamshukuru Mungu, tumekaribia na tushafika nyumbani. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika ulimwengu, hakuna kipya chini ya jua. Sababu kila kinachotendeka Mungu kapanga, na kila kinachohitajika kufanyika Mungu kapanga. Mashaallah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sasa nadhani mmefika nyumbani. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tayari mmeshakaa mmeshamaliza mambo yenu. Ikiwa kama mimi mjumbe, mimi nitakuwa sina la kuzungumza, sababu familia imeamua kukaa. Sasa kama familia imeamua kukaa, mimi kama mjumbe nitasimama kama nani? Damu nzito kuliko maji, mjue. Damu ni nzito kuliko maji. Mimi nilichukulia jukumu la haraka la juu kutoka kwa binti yangu alivyokuja kuniletea mashtaka, lakini kama mmekaa mmesuluhisha, basi mashaallah, Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika hilo swala. Mimi sina la kuongea.
Sawa. Mjumbe,
Naam.
kwa kweli labda mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hili ni tatizo ambalo lilitokea na sasa hivi linakwenda kuisha.
Amina, amina. Amina.
Huyu ndugu yetu alikuwa tu anafanya pengine mambo ambayo hayajui, lakini mimi kwa mimi yote alionifanyia, kunipiga, kunishambulia matusi, yote mimi nimemsamehe kwa moyo mweupe,
Amina ya Rabbi, amina. Kwa sababu gani baba? Umefanya moyo wa upendo.
nimemsamehe na namuomba na mimi kama labda nimemuuzi na yeye aweze kunisamehe. Nadhani dadangu unasikia hapa, mimi nimemsamehe ndugu yangu yule, sina kinyongo naye hata kidogo.
Kwa kweli hata mimi mjumbe, kwa vitu vyote alivyonifanyia huyu kijana au shemeji yangu kwa upande mwingine, nimemsamehe kutoka moyoni, ila tu ajitahidi kuwa mstaarabu, sio kwetu tu, hata kwa watu wengine tena, sababu alinizalilisha, alitaka kunifanyia unyama ambao ustahili kwa kumfanyia binadamu yoyote, ila nimemsamehe.
Mjumbe, mimi pia sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kushukuru. Pia mimi pamoja na yote alionifanyia kakaangu ya kunipiga, kunizalilisha, Nimemsamehe kutoka moyoni mwangu kabisa na wala sina kinyongo. Ninachohitaji mimi tuishi tu kwa amani, aniheshimu kama mdogo wake, nimheshimu kama kakaangu, maisha mengine yaendelee.